Jamii ya mashoga na wasagaji imepata afueni ya muda baada ya mahakama ya upeo kuamuru kuwa wana haki ya kujiandikisha na kuwa wanachama wa muungano wao wa kijamii.
Hata hivyo, huenda afueni hiyo ikawa ni ya muda tu, kwani ni baadaye mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma alitangaza kwamba ataelekea kwenye mahakama hiyo hiyo wiki ijayo ili kuwasilisha ombi la kubatilisha uamuzi huo.
Na vilevile Kaluma kwamba atawasilisha mswada bungeni utakaopendekeza adhabu kali ikiwemo kifungo cha miaka 30 au maisha kwa watakaopatikana wakiendeleza tabia za kishoga na usagaji hadharani.
Hii hapa taarifa ya Ibrahim Karanja.
Suala la iwapo mashoga na wasagaji wana haki na uhuru wa kuendeleza imani zao humu nchini limekuwa mjadala kwa umma kwa muda mrefu, na kupitia kesi iliyokwama mahakamani hadi kufikia mahakama ya upeo nchini, jamii ya LGBTQ imepata ushindi baada ya mahakama kusema kuwa bodi ya usajili wa vyama visivyo vya kiserikali ilikuwa imewabagua kwa kutosajili muungano wao.
Only Kaluma can do some of those things.
Mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma sasa ameapa kurejea kwenye mahakama hiyo hiyo kutafuta ubatili wa uamuzi huo.
Then the court, having confirmed that to engage in those acts is criminal under our laws, says the NGO board should still go ahead and register them. How do you register an association of criminals? So I find that the determination by court not just unfortunate, it is on the face of it contradictory. As a lawyer, I would say it goes against not just the Constitution, but all our other laws and the principles upon which a court should rightly decide a case.
Kaluma ambaye amejitayarisha kwa vita dhidi ya jamii hiyo, vilevile anatunga sheria itakayojumuisha sheria zote dhidi ya vitendo vya ki-LGBTQ, akitaka adhabu kali kuchukuliwa kwa wanaoendeleza tabia hizo hadharani. Pendekezo hilo ambalo Kaluma yuasema atawasilisha bungeni haraka iwezekanavyo, pia litawanasa wanaoendeleza ajenda za ki-LGBTQ kwa njia mbalimbali ikiwemo sinema, mitandao au hata afisi zinazounga mkono tabia hizo.
What we want is not just deterrential punishment, punishment which will deter that behavior. And I'm looking at punishment beyond 30 years, or what can be the equivalent of life imprisonment. Now, in addition to that punishment, I want to institute reform measures within the punishment regime.
Anasema kuwa ipo haja ya kifungo cha angalau miaka 30 au kifungo cha maisha kwa masenge na wasagaji, akisema kuwa vitendo vyao havina tofauti na makosa mengine ya jinai nchini kama vile mauaji na ubakaji, na tayari vipengee vya katiba na kanuni za adhabu vimeharamisha vitendo hivyo. Wana LGBTQ wamekuwa wakitumia kipengee cha 27 cha katiba kuhusu haki ya kutobaguliwa katika kuendeleza shughuli zao, lakini kulingana na mbunge huyo aliye kwenye muhula wake wa tatu bungeni, kipengee hicho hakina msingi wa kuwatetea wana LGBTQ.
A woman purporting to be with a woman, a man purporting to be with a man, a man leaving the natural, human body to go for those other places not meant for them. Are they, which culture is that? It's not our culture.
Ibrahim Karanja, NTV.